Kitu ambayo ilifanyika hapa ni kwamba juzi tu kuna landlord yangu amerenti hii single room kwa katoto kengine, ni katoto ka shule. Wacha nikuambie, hawa watoto yani sijui dunia inakuja wapi. Na ni mzazi ya mtu anasema analipa school fees na katoto kamerenti nyumba. Hii nyumba wanacheza muziki kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na si muziki ya kanisa. Ni si pum pum bam pum pum bam, vitu tu za ajabu ajabu. Sasa kitu ambayo inakasirisha kabisa. Mimi nimepata sasa mtoto yangu, niko na mtoto mdogo. Ako hapa intermediate kati ya baby class na nursery, hiyo intermediate class. Mtoto nimempata, nimetoka kazi hapo, kuna mtoto wa jirani wa nje pia ni mtoto wangu na msichana. Na katoto ka jirani kama miaka 4 hivi. Wanapenda kucheza hapo kwa compound.
Ndio.
Sasa nimepata katoto kangu, nimetoka kazi, kameinama kanasema 6:30, na huyu mwingine amemshikilia hivi anasema weka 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 weka. Nikasema mtoto mnafanya nini? Ati sasa ndio muziki tunaona hapa wakiimba.
Nakuuliza, wewe ni agent wa mi?
Niulize tu. Agent ya? Mi?
Wewe ni agent wangu?
Ah, mimi hapana agent. Sasa hiyo unaniuliza, mimi si agent. Mimi naishi hapo.
Kwa hivyo wewe ni mblena na wewe ni snitch.
We, buda boss, sheki, ukiniangalia hivyo unisheki sheki, eh? Na maidha yako ya durumeni. Mimi naweza kuwa dinaki wako.
Dinaki, dinaki, dinaki ni nini sasa?
Ah, huyu mzee hata huwezi mesea lugha kama hiyo mtoi. Mimi ni mtoto wako.
Ah, wewe si mtoto yangu lakini wewe ni rika ya mtoto yangu.
Wolan, wolan basi. Kama mimi sio mkidi wako, pilipili ambayo haiko kwa saba yako inafanya nini huko?
Nyinyi wawili mnashikana hivi, mnafikiri hapa ni wapi? Mnafikiri mko date? Kwanza mnakula chewing gum. Wewe, hiyo ni gamu.
Is a boy.
Meza! Usitoe meza. Sikiza msichana, sikiza wewe.
Nafanya.
Vile unavyoenda sasa, nakuongelesha kama mzazi, kama baba. Ile route unaenda ni ile inaitwa slippery road, na ukiendelea hivyo utateleza, utaanguka.